Sekondari. Kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu bila kujali hali ya maumbile yake. Mheshimiwa Naibu Spika, niwasisitize waganga wa jadi nchini kote washiriki kamilifu katika kampeni ya kupinga mauaji ya watu wenye ualbino. Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala lifanye usajili wa waganga wa jadi na vituo vyao sambamba na aina ya huduma wanazoitoa kwa wateja wao ili kuweza kudhibiti huduma holela isiyofuata misingi ya utu na haki za binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Chama cha Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania CHAWATIATA kiwakatae na kuwatenga waganga wa jadi, ikiwemo kutoa masharti ya kufanya mauaji ya watu wenye albino ili kufanikisha mahitaji ya wateja wao. Vile vile toeni taarifa kwa mamlaka husika ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunatambua kuwa viongozi wetu wa kimila wana nafasi kubwa sana katika jamii na wanakuwa nguzo muhimu katika jamii kwa karne nyingi. Utendaji wa makosa ya kuteka, kunyanyasa au kuua mtoto, walemavu na watu wenye albino hayatokani na ombwe la sheria zetu. Makosa haya yanatokana na tamaa ya mtu mmoja mmoja kama nilivyoeleza hapo juu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi ili kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Kama tunavyofahamu, masuala haya ni mtambuka na ufanisi wake unahitaji ushiriki wa wadau wote muhimu, zikiwemo wizara za kisekta, sekta binafsi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za kimataifa na jamii kwa ujumla. Hii inatokana na ukweli kwamba wadau hao wanahusika katika kutekeleza sera, sheria, miongozo, programu na mikakati ili kuimarisha mfumo wa ulinzi na usalama wa makundi mbalimbali katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kuimarisha mifumo hiyo, serikali pia imeendelea kutekeleza matakwa ya itifaki na mikataba kikanda na kimataifa inayolenga kuimarisha mfumo wa utoaji haki, kutoa huduma kwa makundi mbalimbali, pamoja na kutoa elimu kwa jamii kuhusu wajibu wa kila wananchi katika masuala ya ulinzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika serikali imeendelea kutekeleza mpango, mikakati na afua mbalimbali mahususi ili kuhakikisha matakwa hayo ya kisheria yanasimamiwa kikamilifu. Hatua hizo zimekuwa zikitekelezwa ili kuhakikisha makundi yote katika jamii yanaishi kwa amani, utulivu na furaha, pamoja na kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti na kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa sheria, ikiwemo kutoa adhabu kali kwa wote wanaobainika kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, watu wenye ualbino, wanawake pamoja na makundi mengine. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea kutoa elimu na kushirikisha jamii katika masuala ya ulinzi pamoja na kuweka mifumo thabiti katika ngazi mbalimbali. Baadhi ya hatua hizo ni pamoja na hizi zifuatazo. Moja, imefanyika maboresho ya mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na kufuata sheria ya mtoto sura namba 13, kanuni za ulinzi wa mtoto za mwaka 2015 na mfumo wa taifa jumuishi wa usimamizi wa mashauri ya watoto katika kuwahudumia watoto wanahitaji ulinzi na usalama. Mbili, kuanzisha mfumo wa taarifa jumuishi wa kitaifa wa kushughulikia mashauri ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi nchini. Hadi sasa, hadi mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya watoto 708,957 wakiwemo wanaume 340,661 na wanawake 368,296 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kulingana na mahitaji yao. Tatu, kuanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto kupitia mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Halmashauri zote 184 zimepewa jukumu la kutoa elimu, kulinda na kutoa taarifa kuhusiana na ukatili. Nne, Kuanzisha kikosi kazi cha taifa cha kuzuia ukatili wa watoto mtandaoni pamoja na kuzindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni. Tarehe 10 Februari 2024 jijini Dodoma, wadau zaidi ya 460 walishiriki. Lengo la kampeni hii ni kuelimisha watoto, wazazi, walezi, walimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa taasisi zisizokuwa za serikali, pia wizara za sekta na jamii kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili mtandaoni sambamba na ukatili wa aina nyingine yoyote ile. Tano, kuanzisha dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule. Jumla madawati 617 katika shule za sekondari na jumla madawati 617 katika shule za sekondari na msingi katika mikoa 10 Tanzania bara yameanzishwa hadi Disemba 2022. Madawati haya yameundwa sambamba na mabaraza ya watoto 377 katika shule za msingi na sekondari.